Bado tuko na habari za udaku kuangazia mengi kabisa ambayo ameweza kuchomoza. Sasa leo mimi nitaangazia story ambako mimba ya bidada Zuchu, Baba Levo amevunja ukimya, mjibu Mwijaku, Zuchu atajifungua mtoto wa kike sio wa kiume, acha shobo. Haya ni mapambano ya watu wawili maarufu kabisa ambao tunawajua maarufu kama Chawa. Pembeni Baba Levo, pembeni Mwijaku. Mambo yamekaa vipi? Ni mtangazaji pia Mwijaku ambaye amezua mjadala mtandaoni baada ya kumwandikia ujumbe wa kumkaribisha mtoto wa Zuchu akimtaja kwa jina la Fahad. Ni kupitia ujumbe wake Mwijaku aliandika, Dear Fahad, hakikisha unawapenda ndugu wote wazazi wako ukikuwa wa upande wa mama na upande wa baba. Haijalishi mama amepitia nini, lakini naamini utakuja kuwa mtoto mwema na naenda kasambaza pia upendo duniani kote. Big God Allah. Uncle Mwijaku anakupenda sana. See you soon Fahad, inshallah. Zuchu akamtagi hapo. Sasa hata hivyo, hadi sasa Zuchu hajaweza kuthibitisha rasmi jina la mtoto wake, hivyo jina hilo linaendelea tu kuwa ni kama sehemu ya mjadala ya mashabiki mitandaoni wakisubiri uthibitisho rasmi kutoka kwa familia kama kuna ukweli wowote wa jina Fahad na jinsia ya kiume, ama mwenzetu Mwijaku atakuwa amejiamulia mambo. Anyways, tutakuja kuangazia kwa wakati mwingine tuweze kufahamu nini ambacho kina ukweli pale ambako jinsia ya mtoto itakuwa imewekwa hadharani. Baba, I mean, Mwijaku atakuwa amepatia ama atakuwa alikosea. Naitwa Official Rosdy on the microphone, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.